Baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni vipi Muislamu anapaswa kuishi kwa kufuata mazingatio ya dini na maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndiyo mada yetu, ambapo leo tena tumepata ugeni wa Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation, na vile vile Sheikh Abdullahi Masawe akiwa ni katibu mkuu wa Al-Hikma Foundation. Karibuni tena Masheikh na Eid Mubarak.
Min alfaizin. Shukran.
Mada imejieleza yenyewe.
Naam.
Labda tuanze, Uislamu ni nini hasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Adh-Dhariyat ametufahamisha Waislamu na wanadamu wote kwa ujumla malengo ya yeye kutuumba sisi, pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sihitaji kutoka kwao riziki na wala sihitaji kutoka kwao yani wanilishe na waninyweshe. Ninachohitaji kutoka kwao ni waniabudie. Katika hadith Qudsi anasema kwamba lau wanadamu wote pamoja na majini wakikusanyika katika uwanja mmoja kumwabudia Mwenyezi Mungu, hawataongeza chochote katika ufalme wake, na lau wakiamua wote kususa, wasimwabudu, wasimtii, wamuasi, wamtupe, hawatompunguzia chochote katika ufalme wake. Kwa hivyo ikumbukwe ya kuwa malengo yetu makuu sisi ya kuletwa ulimwenguni ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya malengo ina maana yameanza tokea wewe na mimi tunafika duniani mpaka tutakapoondoka. Ndio Uislamu unavyoeleza, ndio Uislamu unavyomtaka Muislamu siku zote, miaka yote, katika maisha yake yote awe mtu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakayekuwa yuko chini ya taa na mamlaka, na awe mwenye kufata maamrisho yake na kujikataza na makatazo yake. Kiufupi, huu ndio Uislamu.
Nashukuru. Hebu tumemaliza tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Waislamu wote walionyesha kumtii Mwenyezi Mungu kwa hali ya juu sana. Mwezi umeondoka sasa. Katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi mingine pia ambayo ni miezi mitukufu. Lakini inakuwa ni kama watu hawaijui. Kwa hivyo unakuta ndio Ramadhani ikiondoka na watu wanarudi katika shughuli zao. Sheikh Masawe, hebu tufahamishe hiyo miezi mingine ambayo pia ni mitukufu katika kalenda ya Kiislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, wapenzi watazamaji wa Azam TV, ni kweli kabisa, lakini kabla ya kusema hiyo miezi mingine mitukufu ambayo ni miezi minne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika ya idadi ya miezi kutimiza mwaka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Minha, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Akasema fala tudhulimu fihinna anfusakum, katika miezi hii minne msizulumu nafsi zenu. Lakini ndugu mtangazaji, utashangaa katika miezi hii ambayo Dhulqa'd, Dhulhajj, Muharram na Rajab, katika miezi hii minne mwezi wa Ramadhani haupo katika miezi hii iliyotajwa katika Qur'an. Na hii inaonyesha miza au utukufu na ubora wa kipekee wa Ramadhani kuwa ni mwezi mtukufu.
Naam.
Katika miezi hii minne iliyotajwa ndani ya Qur'ani ambayo Mtume kaifafanua, Ramadhani haupo. Ramadhani haupo. Lakini Ramadhani ina ubora wa kipekee. Wanazuoni wanasema miongoni mwa ubora wa kipekee wa Ramadhani ni ile kufikia Ramadhani kushushwa Qur'ani ndani yake. Inna anzalnahu fi lailati qadr.
Fi Lailatul Qadr. Naam.
Hii ni ubora mkubwa ambao unafanya Ramadhani inakuwa ina miza ya kipekee kuliko hii miezi mingine minne. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo mingine minne. Ijapokuwa wanazuoni wanasema hamaanishi minne tu, miezi yote watu waishi katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Turudi kwenye mada yetu sasa, Sheikh Kishki. Baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi Muislamu anapaswa kuishi kwa kufuata mazingatio ya dini na maamrisho ya Mwenyezi Mungu?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, kuna kipimo cha kujua nani na nani baada tu ya kumalizika kwa ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nani na nani ambao Ramadhani yao ibada yao imepokelewa. Kwa sababu wanawazuoni wanatuambia ya kuwa baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, kuna certificate ambayo inatolewa kwa baadhi ya wafungaji na si wote, nayo ni certificate ya at-taqwa, ucha Mungu. Kwa sababu Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Malengo makuu ya kuletwa kwa funga, Mwenyezi Mungu anasema ili mupate kufikia daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kipimo kipi ambacho unaweza ukakitumia ukajua kwamba nani na nani walifuzu, walifaulu katika semina ya mwezi mzima na nani na nani waliofeli? Kwa sababu kawaida semina inapokwisha kuna kile kinachoitwa cheti, certificate, wanapewa wale wana wa semina. Sasa katika semina hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila ambaye amepokea certificate yenye chapa au yenye chata ya uchamungu, hao ndio ambao wanaendeleza yote ambayo waliokuwa wakiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama wale ambao yani baada au mara tu baada ya mwezi kumalizika wakaanza kuyarudia matapishi yao, hii ni dalili tosha ya kuwa ule mwezi haukuweza kuleta athari yoyote kwao. Hii ni dalili tosha ya kuwa hawa hawakupata tuzo ya cheti cha uchamungu, na lau wangelipata tuzo ya cheti cha uchamungu, basi wasingelimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata siku ya Idi. Jana tu usiku tunatoka majira ya sala ya Isha, tunatoka misikitini, tumekutana na wadada wawili wa Kiislamu na wanaonyesha kwamba ni Waislamu. Unajua, unaweza kumjua huyu Muislamu si Muislamu. Wameelewa kabisa, hawajiwezi hata kwamba jamani, hata mwezi bado hatujauaga vizuri, akasema mwisho wa funga ni jana bwana. Wanasema hivi hali ya kuwa wameelewa. Hii inaonyesha kwamba hawa wameshindwa kujua nini maana ya Ramadhani. Hii inaonyesha kwamba hawa Ramadhani wameshindwa kuielewa. Ndio ambao tuliwazungumza katika kipindi kilichopita kwamba walidhani Ramadhani ni kula na kunywa, tena kile aina ya futari. Kwa hivyo kipimo cha kujua kwamba akina nani wamefuzu katika mwezi uliopita ni wale ambao wanaendeleza kuswali sala tano, swala za sunna, kama walikuwa wakiamka sala ya tahajjud, qiyamul layl, visimamo vya usiku wanaendeleza. Kama walikuwa katika mwezi mzima wa Ramadhani wakialika maskini watu mbalimbali katika nyumba zao wanakula nao, ina maana kwamba wanaendelea na jambo lile. Kama walikuwa wakiwahurumia mayatima, huruma zinaendelea. Yani mazuri yote waliokuwa wakiyatenda wakiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bado angali wanayaendeleza. Ama ikiwa umeyaacha usiku ule tu wa kuamkia Idi, subhanallah, hii ni dalili tosha kuwa Huyo Ramadhani haikumwathiri. Ndio ile hadithi ambayo kipindi kilichopita uliniuliza kuhusiana na amin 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 mara tatu, wanaingia bila shaka katika zile amin za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam.